Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Tamima Haji Abass, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 144 lipate majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Tamima Haji Abass, mbunge wa Viti Maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mwaka 2017/2018 ilifanya tafiti katika mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma, Mbeya, Arusha na Iringa ili kubaini idadi na sababu ya watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani, ambapo walibainiwa jumla ya watoto 6,393, wavulana 4,865 na wasichana 1,528. Vile vile mwaka 2020/2021 serikali ilirudia tena utafiti katika maeneo hayo na kubaini kuwa idadi imepungua hadi watoto 4,383, wavulana 3,508 na wasichana 875. Mheshimiwa Spika, miongoni mwa sababu zilizobainiwa ni pamoja na malezi duni, yatima, migogoro kwenye familia, shinikizo na makundi ya rika, ukatili na unyanyasaji wa majumbani, umaskini na kipato katika familia na utumikishaji wa watoto mijini. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Tamima Haji Abass, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, baada ya kutambua sababu za uwepo wa watoto hao, je, serikali ina mpango gani? Swali la pili, kwa kuwa mikoa iliyofanyiwa utafiti huo ni michache, je, serikali ina mpango wa kuendelea na utafiti kama huo? Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Tamima kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea na mikakati endelevu kutoa malezi bora kwa wazazi na mafunzo ili kuwatunza watoto katika ngazi ya familia, lakini itafanya kuwakutanisha watoto hao na wazazi wao. Watoto wasio na wazazi watapata huduma na haki zote stahiki katika vituo vyetu vya watoto yatima, watoto tunalolea watoto, yani Kigambo, Dodoma, Kikombo na Kurasini Dar es Salaam. Lakini pia tutaimarisha ulinzi na usalama kwa watoto wao. Swali lake la pili, serikali itaendelea kufanya tafiti mbalimbali katika mikoa ambayo ina changamoto za watoto wa mitaani ili kuhakikisha usalama wao, lakini pia nitoe rai kwa wazazi na walezi kuhakikisha wanakaa na familia yao, familia za watoto wao, kuhakikisha wanapata malezi bora lakini pia mtoto wa mwenzio ni wako na watoto wote wanastahiki kupewa haki muhimu stahiki kwa vile mtoto wa leo ni taifa la kesho. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa Wabunge.